Karibu sana mtazamaji wa AGREY Media, karibu sana kuweza kujipatia habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa ni michezo, burudani, pande zima za siasa, sisi hapa tunaruka nayo kama kodi namba moja ya kuweza kujuza wewe mtazamaji wetu ambaye umeketi muda mrefu kweli kweli kuweza kujipatia habari ambazo zinaruka pale pale ukanda wa YouTube. Ukiandika neno AGREY Media, basi nenda pale, nenda ka subscribe, ka like na comment. Pia kaangalie baadhi ya kazi ambazo nimeweza kurushia wewe ili uweze kupata burudani, lakini pia elimu ya kutosha kuhusiana na kile ambacho nimeweza kuzungumzia kwenye ukanda huo wa YouTube. Lakini moja kwa moja leo kwenye swala zima la kimichezo tutakuja kuzungumzia dabi ya Kariakoo, dabi ya Simba na Yanga ambayo inapigwa tarehe 8, ikiwa imebaki siku 4 pekee tu kuelekea katika mchezo huo. Je, tutakuja kuangalia hapa namna moja ama nyingine walivyo pambana kweli kweli katika michezo mitano iliyopita, lakini tukiangalia kiundani kabisa takwimu za magoli kipa, lakini pia wale matop striker wa timu hizo zote mbili kuweza kuangalia nini ambacho wameweza kukifanya katika duru hizi, michezo kadhaa walioipiga katika duru ya pili, lakini pia duru ya kwanza nini ambacho wameweza kupiga na nani ambaye ana takwimu nzuri kuelekea katika mtanange huo wa Simba na Yanga siku ya Jumamosi saa 1:15 pale Benjamin Mkapa. Basi ndio mchezo huo utaweza kulindima. Usahau kusubscribe, like na comment wako pendwa, ili kuweza kwa mtu wa kwanza kuweza kujipatia habari yako ambayo inaruka hapa moja kwa moja AGREY Media. Nitarudi kuweza kujuza kile ambacho nimeweza kuandalia katika siku hii ya leo. On to the next one. Basi pia nzima za kimichezo, basi ndivyo ambavyo tunaanza hivyo. AGREY Media inakuja kuangazia kile ambacho wewe unastahili kuweza kukipata, lakini moja kwa moja nikielekea kwenye swala zima la kabumbu, ambapo leo hii bwana tunakuangazia dabi ya Kariakoo, dabi bora kabisa Afrika Mashariki na pia Afrika kwa ujumla. Ndivyo ambavyo inasikika inazungumzwa kwa ukubwa wake. Lakini siku ya Jumamosi tarehe 8 itapigwa dabi ya Kariakoo pale Benjamin Mkapa, ambapo Simba Sport Club watachuana vikali mbele ya Young Africans, mabingwa watetezi wa NBC Premier League, ambao bwana wanaingia kwenye dabi hiyo wakiwa na takwimu nzuri sana katika michezo kadhaa waliopiga mbele ya Simba Sport Club. Nikianzia 2022 Oktoba 23 ambapo Simba pamoja na Yanga waliweza kukutana katika mtanange wa NBC Premier League, ambapo matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Young Africans pamoja na Simba waliweza kutoka sare ya goli 1-1, lakini Aprili 16 2023 Simba Sport Club mnyama kabisa Usimba ameweza kupata ushindi wa goli 2-0 mbele ya Young Africans. Lakini Novemba 5 2023, mwaka 2023 Simba Sport Club wakiwa nyumbani bwana waweza kuadabishwa kipigo kikali kweli kweli, kipigo kitakatifu, wanasema goli la mkono wa nyani 5-1 mbele ya Young Africans, magoli ambayo yameweza kuwafukuza kweli kweli nyota kadhaa wa kikosi cha Simba na kuweza kulindima katika viunga vya tofauti. Lakini mchezo wa mwingine ambao uliweza kukutanisha Yanga pamoja na Simba ni ilikuwa Aprili 2024 tarehe 20, Young Africans waliweza kuwa ushindi wa goli 1-0 mbele ya Simba. Lakini kwa upande mwingine nakumbuka pia Oktoba 19 2024 Simba Sport Club waweza kufungwa bwana goli 1-0 mbele ya Young Africans, goli ambalo aliweza kuifunga beki wao Kelvin Kijili. Kwa hiyo unaweza kaona namna moja ama nyingine, basi Simba wamekuwa wateja kwelikweli katika mechi tatu mfululizo akiweza kupigwa mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini kuelekea katika mtanange huo wa hapo kesho, nimeweza kuzinasa hapa takwimu mbalimbali za makipa namba moja pale wa vilabu vyote viwili Yanga pamoja na Simba. Nikianzia kwa kipa wa Yanga Djigui Diarra ambaye hivi sasa ameshacheza michezo 16 lakini akitumia dakika 1451 huku akiwa na clean sheet 11, lakini akiruhusu mabao saba, magoli saba ambayo ameweza kuruhusu hivi sasa, lakini hamna penalty ambayo ameweza kuiondoa katika mlingoti yake mitatu. Lakini kwa upande wa Moussa Camara, goalkeeper namba moja wa klabu ya Simba amecheza michezo 20 akitumia dakika 1800 huku clean sheet akiwa na clean sheet 15, lakini magoli ambayo ameruhusu ni magoli 8, naye pia haja save penalty ya aina yoyote. Lakini moja kwa moja tuingie kwenye takwimu hapa zinahusu wale matop striker wa vilabu vyote viwili.
Nikianzia kwa upande wa Young Africans, Prince Mpumelelo Dube mfalme mwenyewe wa pale wa Jangwani, yeye bwana amecheza michezo 21, akitumia dakika 1352 akifunga magoli 10, lakini pia akitoa assist 7 huku hakuna penalti yoyote aliweza kufunga. Lakini kwa upande wa Leonel Ateba Mbida, huyu anamuita bouncer, akicheza michezo 17 akitumia dakika 1171, akifunga magoli 8, lakini pia akitoa assist 3 huku akifunga magoli ya penalti 4. Kwa hiyo unaweza kaona namna moja ama nyingine, basi mastreka nao wapo vizuri sana katika mtanange huo wa Simba Sport Club mbele ya Yanga Africans ambao utapigwa tarehe 8 majira ya saa 1:15 pale Benjamin Mkapa. Mimi kwa leo bwana nimekuandalia haya, ila tukutane tena wakati mwingine kwenye kona ya dabi ya Kariakoo ambayo hii wiki bwana tunazungumzia dabi kweli kweli. Leo hii nimeanza na takwimu za makipa pamoja na mastreka, basi subiri kesho nitakuandalia kitu kizuri zaidi cha kuweza kuvutia wewe mtazamaji na kuweza kuendelea kuitazama Aggrey Media ambayo inakujuza kile ambacho wewe unastahili. Tukutane wakati mwingine, bye.